Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha waraka wa kwanza kwa Mtume Petro kwa watu wote. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza kabisa. Nitakwenda kuyasoma maneno ambayo tumepewa toka Jumapili kuanzia mstari ule wa 14 na hata ule mstari wa 18. Katika maneno haya, lakini Bwana anao mkazo maalumu kwa ajili ya siku ya leo pia. Anasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye anayehukumu kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye mawaa, yaani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yako maneno ambayo katika eneo hili ambayo tumeanza Jumapili iliyopita na sasa Bwana anatuendelezea tena Jumapili. Sio lengo la ibada hii kurudia yale yaliyokwenda kunenwa Jumapili iliyopita, bali ni lengo la ibada hii kuendelea katika mkazo wa Roho Mtakatifu kile ambacho amekikusudia katika siku hii ya leo. Na mkazo wetu mkubwa upo katika ile mstari wa 15 na ule mstari wa 16. Anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni maneno ambayo yanaendelea kuwa na mkazo, yanakuwa na mkazo sana katika maisha yetu katika nyakati hizi, kwa sababu ni nyakati ambazo Biblia inasema waovu na wazidi kutenda uovu, bali watakatifu na wazidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale walio watakatifu, sisi tunaamini ya kwamba ni kipindi ambacho ndani ya moyo wao na akili zao iko alama ya Roho Mtakatifu imekwisha kupigwa ya kwamba haya ndiyo majira ya utakatifu, ya kuzidi kujitakasa. Wakati mmoja nilikuwa ninatembea na Bwana akanionyesha kumbikumbi wengi sana. Kumbikumbi wale nilipowaona nilitafakari mambo mengi, na mambo yale yaliyotafakari ndani ya moyo wangu ni kwamba kiumbe kama kumbikumbi, kwa nini akutoka mwezi wa 10 au wa 9 na kuja kutoka leo? Ndani yake tayari kuna alamu inapigwa sa kwamba haya ni majira ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi ukianza kuona kumbikumbi wanatoka, ujue ni majira ya mvua. Haihitaji kwenda shule sana kujua kwamba haya ni majira gani. Ukiwaona tu wale wadudu wanatoka, unajua huu ndio kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe.
Na kama tunaweza kuzisoma ishara hizi za duniani, tunaweza kusoma hata ishara zilizoko juu ya mbingu, kwamba tunapoona wingu kaskazini, kuna watu kabisa wanakwambia, unaona lile wingu, lile wingu ukiliona ujue kuna mvua inanyesha Kisarawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu huyu anaweza kusoma ishara zilizopo juu ya wingu, lakini hawezi kuzijua ishara na alamu zinazolia ndani yake, kwamba huu si wakati wa kucheza, ni wakati wa kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana tuko karibu na mwisho kabisa wa kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ndio maana anaendelea kuleta mkazo wa neno hili akisema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Maana yake ni nini? Yeye aliyetuita ametuita kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama yeye aliyekuita alivyo mtakatifu, basi na wewe umeitwa kwa Yesu Kristo ili uwe mtakatifu. Na anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi, maana yake Yesu Kristo, ni mtakatifu. Kwa hiyo ninachojaribu kuendelea kuweka mkazo wa kiroho ndani yako ni kwamba utakatifu kwa yule aliyeitwa na Yesu Kristo hauna mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe nao. Lakini bado tunaelewa yako mambo ambayo wanadamu wanaojiana ya kwamba hivi kuna mtakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukicheza ukafanya mchezo, kuna wale ambao wanakwambia, ukiwaambia kwa habari ya utakatifu wanakwambia kwani wewe ni mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana hilo swali, kuna Wakristo hawasemi mimi ni mtakatifu. Kwa nini wewe ni mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia hapana, imeandikwa kwamba muwe watakatifu, kwa maana na yeye mwenyewe bado hajajikubali kama mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imezungumza ya kwamba kama vile aliyewaita alivyo watakatifu, na nyinyi mtakuwa watakatifu. Na imeandikwa mtakuwa watakatifu, sio kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu yeye aliyewaita naye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakatifu ni kitu cha lazima, hakina mbadala katika neno hili ambalo tunaendelea kulijadili na kulitafakari. Na vile watu wanavyoeleza kwa nini wanadamu wanasema hakuna mtakatifu duniani. Nilikwambia neno moja, wanadamu wanasema hakuna mtakatifu duniani. Kwanza anayekwambia tu hakuna mtakatifu, jue yeye kwanza ameshakwambia yeye sio mtakatifu, si ndio? Lakini kwa nini yeye anasema sio mtakatifu? Ni kwa sababu nyingi, aidha hana mafundisho ya kutosha yanayoendelea kuweka mkazo kwamba ni lazima afikie hivyo viwango vya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, anafikiri ya kwamba kwenda mbinguni tunaenda kwa neema ya kuendelea kuishi katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo maneno hayo yanamfariji yule ambaye bado hajafunguliwa kwenye vifungo vya dhambi. Yamkini ameacha dhambi 80%, ameridhika kwa sababu zilizobaki anasema ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado watu wanaendelea kujifariji akisema ya kwamba mimi nimeacha hichi, nimeacha hichi, hivyo vilivyobaki ni vidogo sana, Mungu atanirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Asijue ya kwamba Mungu hataki 90 wala 95 wala 99. Mungu anataka katika utakatifu 100 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa bahati mbaya hakuna neno lingine la kukufariji wewe katika hatua yako ya utakatifu bali ni kukwambia pale ulipo sasa, endelea kukaza mwendo ufike kwenye 100 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa nini watu wengi nao wanakuwa wanaona kana kwamba haiwezekani utakatifu? Yako maneno ambayo Yesu Kristo anakwenda kuweka mkazo katika Zaburi 16 mstari wa 13, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio nilipendezwa nao. Watakatifu waliopo duniani, ina maana Yesu na Mungu anajua ya kwamba wako watakatifu duniani, na hao watakatifu duniani ndio ambao yeye anapendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wako watakatifu duniani, basi wewe na mimi hatutakuwa na nafasi ya kujitetea kwamba tulishindwa kuwa watakatifu katika viwango vile ambavyo vinatakiwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawawi watakatifu wanapokuwa mbinguni, ila wanakuwa watakatifu duniani. Alafu wakishakuwa watakatifu duniani ndio wanapelekwa mbinguni kuungana na watakatifu wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sharti ni kwamba ufikishe utakatifu ule ambao usipokuwa nao huwezi kumwona Mungu. Kwa hiyo kama kuna watakatifu waliopo mbinguni, hawakutoka mbinguni, hao utakatifu wao haukuanzia mbinguni, ulianzia hapa duniani. Walipofikia vile viwango vya utakatifu, ndio wakachukuliwa kwenda mbinguni, wakaungana na watakatifu wenzao. Kwa hiyo mimi na wewe, hili jukumu la kutafuta utakatifu halina kisingizio chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halina kisingizio. Lakini Waebrania 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na. Huwezi kumwona Mungu usipofikia kiwango hicho cha utakatifu. Huwezi kumwona Mungu kama hautatafuta kuwa bidii, kuwa na amani na wale ambao mmetofautiana. Humuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu, utasemaje unataka kumwona Mungu wakati Mungu mwenyewe anasema nilikuwa katikati yenu lakini hamkunitendea vile. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema watakuja watu siku zile watasema, Bwana, ni lini ulikuwa uchi hatukukuvisha? Nilikuwa na njaa haukunilisha? Ni lini Bwana ulikuwa kifungoni sikuja kukutazama? Anasema kadiri ambavyo ulimtendea mmoja wa wale wadogo, ulivyomtendea yule, umemtendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri ambavyo umemtendea, umetenda nini kwa jirani yako? Basi chochote ulichomtendea huyo, umemtendea Mungu. Kama ulitenda mema kwa jirani yako, basi ujue umemtendea Bwana mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitenda mabaya, jua leo ulimtendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kusema ni kwamba neno la Mungu haijalishi mazingira gani ambayo yapo kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mazingira gani yako kwenye akili yako, lakini neno la Mungu litakuwa ni kweli na hakika, na hivyo ndivyo lilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Ubinadamu ulionao wakati mwingine ndio unaozungumza kabla ya wewe haujasema, na unakwambia kwamba utakatifu hauwezekani. Lakini aliyekuumba anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wewe na Mungu ni nani anamjua mwenzake zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 10:30 hata ile 31, anasema Msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Ni nani hapa ambaye anajua idadi ya nywele zake? Hiyo ni dogo tu ambalo unalo wewe toka umezaliwa mpaka leo unalo, lakini hujui idadi za nywele zako. Lakini yeye anajua idadi ya nywele ulizonazo kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana nyingine, hata unywele mmoja uanguki pasipo yeye kujua kwamba leo nywele zilikuwa milioni kadhaa, leo imepungua moja, imeondoka. Sasa ninachojaribu kusema ya kwamba yeye anatujua sisi zaidi tunavyo na kama zaidi ya tunavyojijua sisi wenyewe. Kwa hiyo anayesema ya kwamba haiwezekani utakatifu, wakati yeye anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, kati ya hao wawili ni nani mkweli? Utagundua ya kwamba Mungu ni mkweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama Mungu ni mkweli, basi ni lazima tuutafute utakatifu, maana ndio tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ulioandikiwa kwetu. Kitendo cha dunia kusema hakuna utakatifu duniani, hiyo ni kauli ya mpinga Kristo. Watakatifu waliopo mbinguni wametoka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wameishi maisha ya utakatifu duniani, na ndio maana waliambiwa kwamba nenda mkakutane na watakatifu wenzenu kule. Yeremia 1 kuanzia ule mstari wa 4, nilimjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua Yeremia, na kabla haujatoka tumboni nalikujua, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo Yeremia akajibu akasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto mdogo. Lakini Bwana, mstari wa 7, akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope. Mstari wa 8 ndivyo lilivyoandika, kwa sababu wao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia yeye alikuwa ameitwa na Bwana, na alipoitwa na Bwana akaambiwa, Bwana amekwambia nenda kafanye 1, 2 na 3, lakini yeye akafikiri anajijua zaidi kuliko yeye anayemwita katika namna hiyo utumishi. Kwa hiyo katika kubishabisha kwake na kusitasita kwake, Bwana akamwambia, kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako mimi nalikujua, na kabla hata hujatoka kwenye hilo tumbo la mama mimi nilikwisha kukutakasa. Na mimi toka ukiwa bado unaendelea kulia kama mtoto mdogo, hujui A, hujui B, hujui baba, hujui mama, hujui nini, hujui vyote, mimi nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuja kuongea na Yeremia ni kwamba majira yale yaliyowekwa na mbingu yamekwisha kutimia, ya kwamba sasa ni wakati wa wewe Yeremia kusimama katika ule uweza uliowekwa ndani yako. Lakini yule ambaye uweza ule umewekwa ndani yake, yeye hajijui kama anao uweza. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukwambia na kuweka mkazo ni kutoa lile neno ya kwamba wewe huwezi kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yeremia alivyofikiri kwamba yeye hawezi kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini Bwana anamwambia kwamba mimi nilishakuweka wewe na ndani yako uweza wa wewe kuwa nabii, tena sio nabii wa kijiji au wa familia, wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe nataka nikwambie, katika kizazi hiki manabii wengi wameshapita, lakini Yeremia hata leo bado anatoa unabii kwangu mimi na wewe. Huyu ndio nabii wa mataifa, maana alihubiri, alitoa unabii kule Israeli, Na sasa leo tunamsoma Kifuru Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanamsoma kule Canada, wengine Marekani, wengine wapi. Huyu ni nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaniuliza leo, mbona nabii Yeremia alizaliwa Israeli akafa Israeli, kwa nini ameitwa mataifa? Ni kwa sababu Injili na kitabu chake cha unabii mpaka leo kingali kinaenda mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wewe unaweza ukafa mahubiri hapa Tanzania Kifuru na ukafa, na tukimaliza tunafika kurasa lako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa Kifuru tu, hawa ni wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alifikiri ni mtoto mdogo, lakini Bwana akamwambia no, Yeremia, wewe sio mtoto mdogo, usifikiri hivyo, uweza niliweka ndani yako ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo Bwana anasema leo ya kwamba uweza wa wewe kufanyika kuwa mtakatifu uko ndani yako. Usiseme ya kwamba hakuna watakatifu, usiseme ya kwamba sina uwezo wa kuwa mtakatifu, wakati yeye aliyekuumba na yeye aliyekuita, kama vile mstari wa 15 tulisoma, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kama vile Bwana alivyomuita Yeremia katika unabii, alijua ndani yake upo uwezo ameuweka wa kuwa nabii wa mataifa. Ndivyo ambavyo leo amekuita wewe, anajua kwamba ndani yako ni uwezo wa namna gani upo wa kufanyika kuwa mtakatifu. Namna ya tamaa ya dhambi ulionayo, huo sio uwezo aliweka Mungu, huo ni uwezo uliowekwa na shetani na unaweza kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu Kristo alikuja. Maana yake alikuja kwa sababu gani? Alikuja, alidhihirishwa ili kuziondoa dhambi. Ndani yako ipo nguvu ya dhambi inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua ya kwamba inapaswa kuondolewa. Ni nani atakayekuja kuiondoa hiyo dhambi iliyo ndani yako? Yesu alidhihirishwa. Yesu alidhihirishwa ili pia kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, ni bahati mbaya tu tunapoingia kwenye maombi tunaomba kwa ajili ya mahitaji ya mwili sana, tunahitaji sana ya dunia hii, lakini yale ya mbinguni hatuyaombi. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya kuwa watakatifu, hitaji letu. Nafikiri sijui kama kuna watu katika maombi yao wameshawahi kuona kwamba utakatifu ni hitaji, nalo inapaswa kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Bwana aondoe dhambi na shina, dhambi na uovu lililo ndani yako. Hilo ni shina linalokusukuma katika kutenda dhambi, lakini ibarikiwe jina la Bwana kwa sababu Yesu alidhihirishwa ili kuondolewa vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alidhihirishwa ili kuvunja kazi hizo. Alikuwa anajua wewe peke yako huwezi kuvunja, wewe peke yako huwezi kuondoa. Musa akasema katika mstari wa 13, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo unayemtuma, utakayemtuma. Hasira ya Bwana, mstari wa 14, ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua kwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama anakuja kukulaki. Maneno haya yakufungue kichwa na yaweke kitu ndani yako sasa, ya kwamba Mungu akwenda kwa Musa kwa bahati mbaya, japo kwa namna ya mazingira ya nje Musa anajiona yeye hawezi kunena, na toka Mungu ameanza kunena na yeye bado mtumishi wa Mungu Musa hawezi kunena. Anasema toka zamani mimi sio mwongeaji, maana Biblia inasema alikuwa ni mpole sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema Musa, hebu jaribu kutumia akili ndogo tu kwamba mimi ndio nimeumba hivi vyote na mimi ndiye ninayemfanya mtu kuwa bubu au kuwa kiziwi. Kinywa hicho chenyewe ambacho nakisema mimi ndio nimekifanya. Sasa ninapokuambia nenda kafanye kazi hii, halafu mimi mwenye uwezo wa kufanya kila kitu, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu ambao hasira ya Mungu imewaka juu yao, maana tumeitwa tutembee katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao kila siku ndani ya akili zao wakijiangalia wanasema siwezi. Musa alisema hawezi, akatoa visingizio vingi, lakini Mungu anamwambia, kwani mimi Musa sijui kwamba una ndugu yako anaitwa Haruni, tena anajua kunena vizuri? Kama ningekuwa natafuta wanaonena, si ningeenda kwa Haruni? Lakini je, nimekuja kwako kwa bahati mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu amekosea? Maana mimi na wewe tunafahamu ya kwamba sisi tumependwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sio sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye ametuchagua sisi. Dhambi ile ile wewe ambayo umeishinda, umeiacha, kuna watu wamekamatwa na hiyo dhambi na leo wanatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamekufa kwenye hiyo hiyo dhambi. Aliyekupa nguvu ya kutoka katika dhambi hiyo ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, ndiye yeye atakayekupa nguvu ya kutembea kwenye utakatifu. Ni wewe kuachilia nguvu ya ufahamu iingie ndani yako ya kwamba sisi tunapokea nguvu na uweza utokao kutoka kwa Bwana. Kwa maana kwa nguvu zetu kama ambavyo tunawaona wanadamu wengine hatuwezi, lakini kadiri ambavyo tutajibidisha mbele za Bwana na kutambua ya kwamba aliyetuita katika utakatifu hajakosea. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi hapa wanaendelea kuishi maisha ya dhambi wakifikiria kwamba Mungu aliyewaita katika utakatifu amekosea. Anasema tena kwenye ule mstari wa 15, Bwana Yesu asifiwe, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, basi na sisi tuwe watakatifu. Yeremia aliitwa, hakujua ya kwamba yeye aliyemwita tayari alishaweka uweza ndani yake. Musa aliitwa, akatoa sababu nyingi sana, asijue ya kwamba yeye aliyemwita tayari aliweka vitu vingi. Huyu Haruni ambaye yeye alijaribu kumpendekeza Bwana atembee naye, Haruni ndiye aliyesababisha Israeli wakafanya dhambi kubwa, hata wajafika mbali ya safari kwenye mlima Sinai, wakati Musa amepanda juu ya mlima akiongea na Mungu kwa siku 40. Huku nyuma akaanza kutengeneza makorokoro, akaweka na mamiungu, akawaruhusu watu watende dhambi kubwa ya kutengeneza miungu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kazi anayoifanya hakuumbiwa nayo, hakutengenezwa kuwa hivyo. Kwa hiyo ninachojaribu kusema mbele zako ni kwamba Mungu hajakosea kukuita wewe kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sababu unazosema sio kwa sababu mimi siwezi kuokoka, siwezi kuwa mtakatifu, kwa sababu moja, kwa sababu mbili, ni kwa sababu tatu. Hiyo unanena wewe kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako Bwana ameachilia nguvu na uweza wa wewe kuishi katika dunia hii kama mtakatifu. Na tusienende kama vile injili ya ulimwengu inaposema hakuna mtakatifu duniani. Aliyetuita ni mtakatifu, naye ametuitia utakatifu, inatupasa kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiruhusu hasira ya Mungu ikawaka juu yetu. Kuushinda mwili inawezekana, kwa sababu yeye aliyetuita aliushinda mwili wake, na sisi tutashinda pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuushinda ulimwengu inawezekana na tamaa zake, kwa sababu adui anaachilia nguvu ya uovu kila siku. Nguvu ile ya uovu itakutana na nguvu iliyoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe, ya kutenda utakatifu. Ule uovu utakapokuja na kuachilia mishale ya kufanya wewe uanguke katika dhambi, hautaanguka kwa sababu kile ulichonacho ni kikubwa, kinaachilia nguvu ya utakatifu.
Tatizo lililopo ni kwamba Bwana anasema mtafuteni Bwana, mtakeni Bwana na nguvu zake. Unajua tatizo lililopo ni nini? Tunapomtaka Bwana leo, nenda kwa Wakristo, hata watumishi wa Mungu wanapoomba wanatafuta nguvu za kutoa mapepo. Wanasema Bwana ulitoa mapepo, ndio na mimi nataka nitoe mapepo. Bwana uliponya vilema, Bwana mbona na mimi? Anatafuta nguvu za kufanya miujiza. Lakini huyo huyo Bwana Yesu asifiwe, hajawahi kumwomba Bwana amtie nguvu za kuwa mtakatifu. Utakatifu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni kuushinda ulimwengu. Utakatifu ni nguvu ya kushinda mwili wako. Kama ni nguvu ya kushinda uovu wa dunia hii, kama ni nguvu ya kushinda mwili wako na tamaa zake, basi hiyo nguvu ni lazima uiombe kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuiombe. Siku moja nilikuwa na mama mchungaji, tunatembea kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwenye gari, mbele ghafla akatokea mtu wa bajaji. Yule mtu wa bajaji akawa ametoka kidogo, anamchukua abiria mmoja, Kwa hiyo alipoingia hivi sehemu ya bajaji, kuna eneo kubwa huko mbele, anaweza kaingia vizuri. Sehemu ya bajaji ikabaki barabarani, sehemu nyingine ikabaki. Kwa sasa mimi siwezi kupita, si ndio? Siwezi kupita, inabidi nimwache kwanza. Haleluya, nimwache kwanza huyu jamaa mpaka afanye shughuli zake. Ni jambo ambalo barabarani linahusi kwamba huyu jamaa bwana mdogo na kabajaji kake, si ndio? Kana nisimamisha mimi mtu mzima, askofu, mchungaji, baba watoto watano, mimi. Unajua ubinadamu unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuzungumza, ubinadamu unaanza kuzungumza. Halafu huko nyuma kuna mapepo wengine wameshavaliwa na mapepo, piga kibao huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baadaye kumaliza shida zake akapiga hivi, na mimi nikapiga kidogo, nikamwambia dogo, kuwa makini. Nikasema huyu nimwache kabisa bure bure. Nikachukua kopo la embe, nilikuwa nimemaliza kula, nikamtupia kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa yule akakasirika sana, una nini? Nikamwambia kwani unataka nini? Baadaye ndani ya kusema tembeni kama Yesu. Nikatoka nikamwambia mama mchungaji, hapa nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimekosea. Lakini unajua nini kiliniambia? Nikaanza kuhubiriwa ndani. Akaniambia Roho wa Bwana akaniambia, mimi Yesu Kristo aliteswa na kutemewa mate na kufanyiwa dhihaka zote, si ndio? Na mwanadamu aliyemuumba yeye. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuwa kama Yesu, ni lazima ukubali kunyenyekea. Hata yule mdogo kabisa anaweza kukudharau, lakini usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo nilikuwa nimeelekezwa, ndivyo ambavyo nikawa naambiwa ya kwamba Yesu unayemwona aliweza kuna wakati anasema ningeweza kuamuru majeshi 12 ya mbinguni yashuke hapa, lakini hakuweza kutumia uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati utakubali namna ya kushushwa, namna ya kudharauliwa, namna ya kudhihakiwa, lakini usitende dhambi. Kubali. Toka wakati huo Bwana akanifundisha kunyenyekea. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Akanifundisha somo la kushuka. Yaani ukimwona mtu anakudharau, amekukwaza, wewe unatakiwa ushuke uwe chini yake. Si unanielewa? Si kama unanielewa? Yaani shuka uwe chini yake.
Kinachoinuka ukiambie nyamaza, mimi ninatakiwa ninyenyekee hadi mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna duniani aliyekuwa mkubwa kuliko Yesu, lakini alikubali kuwekewa vikao na wanadamu aliyewaumba. Alikubali kupenda kwenye mahakama. Yeye ndio hakimu wa mahakimu, alinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukwambia, ukishaanza kuruhusu nguvu ya utakatifu ianze kufanya kazi ndani yako, itakufundisha vitu ambavyo hata katika madhabahu zozote duniani hujawahi kufundishwa, hujawahi kuelekezwa. Lakini kwa sababu umempa yule mtu wa ndani azungumze yapi yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema, yanayompendeza na yaliyo makamilifu, atakufinyanga, atakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kujua katika mazingira yote utakayopelekwa na shetani utende dhambi ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuwa mtakatifu kama utaendelea kuwa tayari kufundishwa na Roho mwenyewe jinsi ya kuwa mtakatifu.